Bwana Anko Kisugu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hongera kubwa tuwapelekee kwa wachezaji wa Simba. Mimi naamini wamejitoa jasho na damu, wamekwenda kutekeleza majukumu yao vizuri. Sisi kama mashabiki ni mchezaji wa 12, lakini wao ndio wanatakiwa kwenda kutimiza majukumu zaidi. Lakini mipango ya Simba mwaka huu kuhakikisha inafanya vizuri kila mashindano yalikuwa mbele yetu. Kwa hiyo wachezaji wamekwenda kufanya majukumu yao, wamekwenda wamepambana, wamevusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inshallah niwaombee dua, lakini pia niwakumbushe mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Bwana, endapo Singida atapita mtakutana naye, unaionaje hiyo game? Anaweza kawazuia msitoboe kwenda finali?
Focus ya Simba si kuruka ngazi. Focus ya Simba ni kupanda ngazi moja kwenda nyingine. Mentality ya Simba si sasa hivi ya kufikiria Singida United. Mentality ya Simba tunafikiria Stellenbosch. Brother, msitoe katika leli. Mechi imekwisha. Mechi iliyokuwa mbele yetu tunakwenda kucheza ya shirikisho barani Afrika. Lakini nendeni mwambie Singida, sisi sio vilima. Sisi ni people takutana.
Bwana, umezungumzia mechi na Stellenbosch. Ni mechi ambayo inategemewa kupigwa Jumapili. Endapo mnyama atazuiwa asitumie uwanja wa Mkapa, ataathirika kwa namna yoyote?
Simba ni klabu kubwa. Moja katika vilabu vikubwa hivi sasa barani Afrika ni Simba. Na siku zote tunaamini Simba sisi mpira kama baiskeli vile. Ukijua unafanyaje? Unajua. Kwa hiyo sisi kokote ambako tutakwenda kucheza, lakini nichukue nafasi hii kupitia waandishi wa habari. Serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inapambana sana kuhusu swala la michezo, kuona namna ambavyo michezo inaendelea. Wizara chini ya kakaangu Gideon Msigwa inafanya vizuri, inapambana. Wao wanajua umuhimu wa huu mchezo. Wanajua kwamba Simba nini anachokihitaji juu ya huu mchezo. Sio Simba tu, taifa nini linahitaji katika huu mchezo. Moja ya taifa linahitaji kwenda kutengeneza CV nyingine kwenye football, kuona timu yake na kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Mimi naamini jitihada za makusudi zitafanyika. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. La ikishindikana basi tuko radhi kokote tutakwenda kucheza na tutakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Bwana, kitu gani ambacho kinakupa kifua mbele na kusema mnyama anatoboa na kwenda fainali?
Tuna wachezaji bora, tuna technical bench bora, tuna management bora, tuna mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Tunakwenda kucheza nusu finali.
Lakini Ateba kiwango chake kama kimekuwa kinawapa mashaka wana Simba.
Shida waandishi wa habari mnatusemea. Hakuna mshabiki wa Simba mwenye mashaka na mchezaji wa Simba. Hayupo. Na hii inanifikirisha.
Kivipi?
Baadhi ya waandishi wa habari, nyinyi kazi yenu mnajadili mchezaji mmoja mmoja.
Kwa sababu ndo anayezungumzwa sana.
Simba ipo wachezaji wote kwa ajili ya kuona Simba inafika katika malengo yake. Leo hakuna mabadiliko yote, maendeleo yote ya Simba yaliyopatikana bila kumgusa mchezaji wa Simba. Nitawapa mfano, waandishi wa habari kafanyeni research. Juzi wakati tunacheza na Al Masry, Ali Salim alikuwa nje, lakini nenda kaangalie mchango wake, yeye aligeuka ball boy kwenda kokota mipira kwa hapa sasa. Maana yake nikawa nasema kila mchezaji wa Simba amechangia kwa ubora wake kufikisha Simba ifanyaje ilikofika. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba ni bora, na ndio maana management ya Simba wakaamua kuwapa contract kuja kuisaidia nini Simba kwa ubora wao. Leo hii waandishi semeni, second half Simba imecheza haina half back four asilia. Second half Simba imecheza haina center half asilia. Sisi Simba tunachoamini mpira umeondoka kwenye namba, mpira umebaki kwenye mfumo. Wewe mbona umechukia?
Mpira umeondoka kwenye namba.
Umebaki kwenye mfumo. Sisi Simba tunaamini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kila mchezaji atatumikia Simba kutokana na opponent alivyo, mwalimu atampanga mchezaji kutokana na mahitaji ya mechi. Sisi tunaamini ubora wa Ateba ni moja, ni mchezaji mzuri. Kwanza kwenye goli tatu leo kafunga kufunga.
kafunga.
Anomjadili Ateba nani?
Mashabiki wenzio wanasema kakosa clear chance mbili.
Hayupo, hayupo shehe. Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Sio kuvaa nyekundu na nyeupe useme mshabiki wa Simba. Brother, si wakati wa kuongea huu. Ngoja tufike finali, kuna maneno na salamu tunataka kuzitoa.
Bwana, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki na wanachama na viongozi wa Simba Sports Club.
Moja, niwaambie mashabiki wa Simba, mwanzo wa safari moja ndio mwisho wa safari nyingine. Bado tuna kazi ngumu, bado tuna kazi kubwa kwenda kutimiliza mipango, mikakati na makubaliano ya Simba. Moja, mipango yetu mwaka huu tuna vitu viwili. Moja, tunakubali tunaendelea kuitengeneza timu, lakini cha pili pia wakati tunaitengeneza timu tunaamini tunahitaji kupata mafanikio kwenye nini? Kwenye football. Moja ya watu ambao wanaweza kusababisha Simba ipate mafanikio ni sisi mashabiki wa Simba, ni sisi wanachama wa Simba. Moja, kuisupport timu yetu iwe usiku iwe mchana. Niwaambie, tusidanganyike na maneno ya baadhi ya wachambuzi ambao haitakieri Simba. Amini tunakwenda kucheza nusu fainali iliyokuwa ngumu tofauti na robo fainali ambayo tunafanyaje tuliocheza. Tunakwenda kucheza na Stellenbosch.
Haya mashindano wakati naongea na mashabiki wa Simba, sio nyinyi waandishi sasa. Sio mnaniambia niwaambie mashabiki wa Simba?
Sisi tunawafikishia ripoti
Aha, nyinyi mnafikisha, hongereni, mnafanya kazi nzuri. Moja niwaambie, Stellenbosch hakufika hapo kwa kupigiwa kula. Amefika hapo kwa kupambana. Tena Stellenbosch amekwenda kuitengeneza historia ambayo sisi tulitengeneza mwaka 2003. Amekwenda kumfunga bingwa mtetezi nyumbani kwake. Amecheza na bingwa mtetezi dakika 180, bingwa mtetezi ameshindwa kupata nini? Goli. Hapa maana yangu napeleka ujumbe na kuwafunua vichwa vyao wana Simba, wajue tunakwenda kucheza na timu ngumu. Niwaambie mashabiki wa Simba, kama kweli tunahitaji kuiona Simba anacheza fainali, moja ya silaha yetu tusimame kwenye umoja. Moja ya silaha yetu tusimame kwenye upendo. Moja katika msimamo wetu tusimame kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja.
moja.
Naamini sisi wana Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, management ya Simba, tukiungana kwa pamoja tukaenda kushikamana, wallahi wa billahi nawaambia Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kubwa ni waombe washabiki wa Simba ni kwenda kutimiza majukumu yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari. Wewe mbona umechukia? Omba dua Simba acheze finali upate content. Content mnapata kwetu sisi tu. Wale vishakunakwa hawana maneno. Wale semanile waongei sasa hivi. Leo asubuhi nimekisikia kile kishata mtaa na kiweza kimwalimu Yanga. Mtu anakaa kwa shangazi yake Gongo la Mboto, anaka mimi Simba akipita na ika milioni. Mwamba kaambia mimi nakupa milioni 10. Deus Kasile.
Akipita robo nusu
10. Simba akipita nusu kwenda finali. Eti kishata mtaa kimeweka milioni 10, Mwamba kaeka milioni 1. Mwamba kaeka milioni 10. Deus Kasile, alafu anamwambia milioni 10. Sasa nimwambie Deus Kasile, kwa nafasi aliyokuwa nayo hawezi kupata tabu kwenda kuchukua milioni kwa mwalimu Yanga kule Gongo la Mboto bondeni. Aniachie mimi. Tena namwambia kabisa kwenye milioni nachukua 300,000 naenda kumpa King Faida. Tunakwenda na Kigoma Gongo la Mboto. Hiyo Simba naipenda tena kutoka moyoni. Ingekuwa embe dodo tungekula na majani. Hiyo tunaanzia Msimbazi tunakwenda kwa mwalimu Yanga kuchukua hela yetu.
hapo mnyama kashatinga fainali.
Na kombe juu. Asante sana.